Kuna hadithi tulishaisoma katika darsa zilizopita, nitaikariri hapa kwa kufungia darsa yetu ya leo. Ameisimulia Abi Huraira radhiallahu anhu, imepokewa na Bukhari na Muslim. Abi Huraira amesema akamsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, awwalu nasi yuqda yawma alqiyamati alayhi rajulun istushhida, watu wa mwanzo mwanzo watakaoanza kuhukumiwa siku ya Kiyama ni wale waliofanya amali kubwa zenye thamani zaidi, amali zenye value kubwa. Kama rajulun istushhida, mtu aliyeuawa vitani anapigania dini akafa shahidi, kapata shahada, wanaitafuta watu. Kwa mujibu wa amali aliyofia, kipaumbele cha hii amali katika siku hiyo ndo wanaanza kupigiwa mahesabu mwanzo watu kama hao. Rajulun istushhida, mtu aliyeuawa, kauawa na maadui wa dini kwenye maidani ya vita. Yeye yuko kwenye jeshi la Waislamu, pengine alikuwa yuko kwenye jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fautiya bihi, ataletwa mbele ya Allah mtu huyu. Faarafahu ni'mahu, Allah amtambulishe neema yake aliyomneemesha duniani. Faarafaha, na yeye mwenyewe huyu mtu ataikiri hiyo neema, kweli Mola wangu ulinineemesha neema ya Uislamu, na nilikuwa ni mwanajeshi au mpiganaji kwenye jeshi la mtume wako, nilipigania dini yako. Ni neema kubwa. Pamoja na kwamba alikuwa kwenye jeshi la Waislamu, kashiriki kwenye maidani ya vita, kauawa na adui wa Uislamu, bado kuna ukaguzi wa amali. Amali yake pia itafanyiwa ukaguzi. Qala, Allah atamuuliza, naam, unakiri neema hii nilikuneemesha, nilikufanya ni Muislamu, ukawa ni askari katika jeshi la kupigania dini yangu, ukauawa na maadui zangu. Neema unakiri nimekuneemesha neema hii, lakini kuna swali, fama amilta fiha, baada ya kukupa mimi hii neema uliitumiaje? Uliitumiaje? Kwa kujikosha huyu bwana, kutaka kujitetea, atasema maneno mazuri, yani atasema Rabbi, Bwana, qataltu fika hatta stushhidtu, nilipigana mimi kwa ajili yako, kwa ajili ya dini yako mpaka nikauawa shahidi. Qataltu fika, nimepigana kwa ajili yako, hata stushhidtu, mpaka nikauawa shahidi. Maadui wa dini yako, maadui wa mtume wako ndio walioniua, nimeuawa shahidi. Vielelezo kule viko na upelelezi ushakamilika. Bahati nzuri hutowekwa lock up ukaambiwa kwanza tunafanya upelelezi. Hapana, tukirudi kwa Allah kila kitu ushahidi wake upo. Utaletewa vigezo vyote, ushahidi kamili. Kama si kweli unavyosema, hutoonewa muhali. Qala, Allah atasema kadhabta, unasema uongo, maelezo yako sio sahihi. Lakinnaka, lakini kilicho sahihi kwako, qatalta li an yuqala huwa jariun, wewe ulipigana, ulitaka watu wakupate sifa zako, wakusifie wewe shujaa, yani ulikuwa unaweza maidani, lienda kuonyesha ujuzi wako, watu waipate fresh kwamba jamaa sio mtu mbaya, sio mtu mzuri, mbaya sana kwa upanga. Faqad qila, sasa hichi ulichokitaka kisemwe, faqad qila, kilishasemwa. Niliwapanga waja wangu, nimewaandaa, wamekusifia sana.
Kwa hiyo ulichokitaka nishakulipa. Fa umira bihi, Allah atatoa amri yake kuhusu mtu huyu. Fasuhiba ala wajhihi, ataburuzwa kifudifudi, yani uso wake uko chini, miguu yake ndo ilokamatwa na malaika wanamburuza, hata ulqiya finari, mpaka atupwe motoni. Alikuwa ni Muislamu, yuko kwenye jeshi la Waislamu, kapigana jihadi, kauawa. Lakini kuna wengine pia waliobahatika kupata chansi kama hiyo, wanapoteza thawabu ya amali yao. Na hiyo ni hadithi, ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengine wameshiriki na yeye vitani, kumbe hawakuwa watu wazuri, ingawaje sio wengi. Lakini alikuwa Muislamu, kashiriki vita, kapigana na adui, kauawa, halafu wanaenda motoni. Vigezo na masharti vinazingatiwa, wanapoteza vigezo na hawakutimiza masharti. Huyo mtu wa kwanza. Wa rajulun, na mtu mwingine katika watakaohukumiwa mwanzo, taallama alilma wa allamahu wa qaraa alqur'ana, kasoma elimu halafu akaisomesha na yeye kwa watu wengine, na kasoma sana Qur'ani. Allah atuhifadhi. Kasoma elimu ya dini yake, na kusoma halafu usisomeshe, una deni. Yani ukasoma ukawa unajifakharisha tu kwa elimu yako, watu hawanufaiki na elimu ulionayo, una deni kwa Allah. Lakini huyu anayezungumzwa hapa hana hilo deni. Taallama wa allama, kasoma dini akasomesha na wengine. Wa qaraa alqur'ana, na kitabu cha Allah alikuwa anakisoma, kasoma Qur'ani. Huyu naye ni mtu aliyeneemeshwa sana. Fautiya bihi, ataletwa siku ya kiyama mbele ya Allah. Faarafahu ni'mahu, Allah amtambulishe neema yake aliyomneemesha. Faarafaha, naye mwenyewe akionyeshwa tu neema atakiri, ataitambua, aseme kweli mimi nimeneemeshwa na Mola wangu neema hii. Lakini kuna ukaguzi na maswali. Qala, Allah atamuuliza, fama amilta fiha, unakiri nilikuneemesha neema hii, uliifanyia kazi gani? Uliitendea haki yake? Na huyu naye katika utetezi, qala, atasema ai rabbi, Mola wangu, taallamtu alilma wa allamtuhu laka, nilisoma, nilijitahidi sana kusoma elimu halafu nikaisomesha kwa ajili yako Mola wangu. Isitoshe, wa qara'tu fika alqur'ana, na nilisoma sana Qur'ani kwa ajili yako. Qala kadhabta, Allah kwa aliyekuwa muongo atamwambia we unasema uongo. Kama ni mkweli vielelezo vipo, hufanyiwi ugumu wowote. Ndo ile wale walioambiwa fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Kama kuna chembe ya mashaka hutoonewa muhali siku hiyo. Qala, Allah atasema kadhabta, we unasema uongo mbele yangu hapa. Lakinaka, lakini wewe, yani uhalisia ulivyo kwako, taallamta alilma wa allamtahu, ulisoma elimu na ukasomesha hiyo elimu, lian yuqala huwa alimun, ulichokitaka ni utangazwe, watu wakusifie, fulani msomi, vitu vipo, si mchezo bwana, ile bahari ile hivi, hicho ndo ilikuwa unataka. Wa qara'ta alqur'ana, na ulisoma Qur'ani, lian yuqala huwa qari'un, ili upate kusifiwa fulani ni msomaji mzuri. Faqad qila, sasa hivi ulivyovitaka vilishasemwa, nilikupatia ulichokitaka, nimekupatia. Kwa hiyo hakuna chengine cha ziada. Fa umira bihi, na huyu naye itatolewa amri ya Allah. Fasuhiba ala wajhihi, ataburuzwa na malaika wa motoni kifudifudi, hata ulqiya finnari, mpaka atupwe motoni. Kasoma, kasomesha, kasoma Qur'ani, lakini vyote havikumfaulisha, kakosea utaratibu. Wa rajulun, na mtu mwingine watatu huyo, Wasaa Allahu alaihi, Allah akampa ukunjufu wa maisha, hela anazo, anavitega uchumi, anaingiza kila siku. Wasaa Allahu alaihi, Allah akamkunjulia kipato cha dunia. Wa atahu min asnafi lmali kulli, na Allah amempa namna mbalimbali za kupatia mali. Ana vitega uchumi vingi, ana miradi kede wa kede. Na huyu naye fautiya bihi, ataletwa mbele ya Allah siku ya Kiyama kwa neema aliyopewa. Faarafahu ni'mahu, Allah amtambulishe neema zake alizomneemesha. Faarafaha, na yeye atazitambua hizo neema, aseme ni kweli Mola wangu ulinineemesha neema hizi. Kuna ukaguzi na maswali. Qala, Allah atasema fama amilta fiha, unakiri nilikuneemesha neema hii, uliifanyia kazi gani? Nini ulifanya? Huyu naye kwenye utetezi wake atasema, yani Rabbi, Mola wangu, ma taraktu min sabilin turidu an yunfaqa fiha illa anfaqtu fiha laka, maisha yangu niliyoishi duniani sikuacha njia hata moja ambayo wewe ulitaka tugharimie, tutumie pesa kwenye hiyo njia, ila mimi nilitumia nikawekeza huko kwa ajili yako. Qala kadhabta, Allah atamwambia kama ni muongo, wewe muongo. Walakinaka, lakini weye ukweli ni kwamba faalta dhalika kulliha, umeyafanya yote uliyoyafanya, lian yuqala huwa jawadun, kubwa ulilokuwa unapenda moyoni mwako usifiwe fulani kimwaga, anazo na mashallah anatoa. Pengine anadhamini sana hivyo vilabu vya mipira, anadhamini mashindano ya warembo, anadhamini hichi, anatoa, anatoa, si kwa njia ya Allah, lakini kule atakwenda kutaka aiunganishe ile iwe ni kwa ajili ya Allah. Kama wale Banu Israili waliochoshwa na ukoloni wakaenda kuomba tuchagulie kiongozi atuongoze kwenye mapambano, nukatil fi sabilillah. Hawakuwa na lengo la sabilillah. Kwa hiyo na huyu naye aliyefanya aliyoyafanya, katoa hapa, katoa pale, katoa pale, kwa kutaka maslahi ya dunia yake tu. Kule atataka abadilishe, aseme ni kwa ajili yako Mola wangu. Qala kadhabta, Allah atamwambia wewe muongo, uliyoyafanya hukunifanyia mimi. Walakinaka, lakini weye faalta dhalika kulliha, uliyafanya yote ulioyafanya, ulimotoa mote ulimotoa, lian yuqala huwa jawadun, ulipenda sifa kwa viumbe wangu wakusifie, fulani ni kimwaga, anatoa, anazo na anatoa, ukenda bwana hakurejeshi. Faqad qila, hasa hichi ulichotaka kilisemwa, waja wangu wamekusifia vya kutosha, yalitosha kuwa ni malipo yako, kwa sababu ndicho ulichokitaka. Favorite target yako, favorite interest yako ilikuwa ni hiyo, na nimekutimizia. Fasuhiba ala wajhihi, ataburuzwa na yeye kifudifudi. Thumma ulqiya fi nnari, halafu atatupwa motoni na yeye vile vile. Kwa hiyo kufanya tunafanya wengi, lakini tumefundishwa utamaduni wa kuwa na kuthamini vigezo, masharti na utaratibu wa ile amali. Usibatilishe, ukifanya hivi utaharibu, ukifanya hivi utaharibu. Iwe kwenye swala ukiswali, iwe kwenye funga umefunga, iwe umekwenda hija, kuna mambo umeambiwa ukifanya yanakuharibia, ayo achana nayo, uwe makini, ufanye kitu safi, iwe ni kwa ajili ya Allah kweli, na yeye Allah ndiye mkaguzi, anajua hapa nimefanyiwa mimi, hapa ninadanganywa, natiwa changa la macho. Unafanya duniani unayoyafanya, hiyo ndo rasilimali yako. Jifanyie vizuri, hicho ni chako mwenyewe. Siku ya kuja kukaguliwa uridhike nacho, kiwe kizuri. Ndo aya inavyosema, ya ayuhalladhina amanu, enyi waumini, la tubtilu sadaqatikum, musibatilishe sadaka zenu, bilmanni wal adha, kwa masimbulizi na maudhi. Hapa panazungumzwa sadaka Pamekonsentretiwa kwenye sadaka, lakini amali nyingine zote viko vitu vinazibatilisha. Uwe makini ukifanya. Kutokana na muda kwa leo tuweke hapa, lakini inshallah kabla ya kwenda kwenye aya nyingine, kuna hadithi nyingine tutakuja kuzisoma kwenye darsa ijayo biidhnillahi taala. Kwa leo tutaweka hapa, muda umekuwa mkubwa. Narudia tena mara moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, msibatilishe thawabu za sadaka zenu kwa kufanya masimbulizi au maudhi baada ya kuzitoa. Kalladhi yunfiqu malahu riaa nnasi, kama yule anayetoa mali yake lengo lake kubwa moyoni ni kutaka kujionyesha kwa watu. Msiwe hivyo. Wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, msiwe kama mtu ambaye akitoa moyoni mwake hamuamini Allah wala haamini kuna siku ya malipo, haamini siku ya mwisho. Yani msiwe hivyo, ndo mnatakiwa msiwe hivyo. Famathaluhu, mfano wa mtu huyu, kamathali safwanin alaihi turabu, ni kama mfano wa jiwe lililofunikwa mchanga juu yake. Mtu mgeni na hapo mahala anaweza kuwa na matumaini, hapa ni kilima nitapata, akatupa mbegu zake. Fa asabahu wabilun, jiwe lile likaja likapigwa na mvua kubwa. Fatarakahu salda, mvua ikaliosha lile jiwe ikaliacha safi kabisa, jiwe lile linaloteleza, ukuti tena mbegu hapo juu yake. La yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, watu kama hawa hawatakuwa na uwezo wa kumiliki chochote katika walivyovichuma. Uchumi wa mtu ni amali zake anazofanya hapa duniani, lakini akaenda huko kama kaziharibu, hanufaiki na chochote kwenye amali zake. Anakwenda kwenye swala hakuna, kwenye funga hakuna, hizo sadaka hazikukubaliwa, kila kitu kaharibu. Wallahu la yahdi alqauma alkafirin, Allah hawaongozi wakenda kwenye mafanikio watu wanaompinga, watu wanaomkufuru. Kafiri wanafanya mema mazuri mazuri, lakini hayana tija wanakokwenda, kwa sababu hawamwamini Allah, hawafanyi kwa taratibu za dini. Wao wenyewe ndio wanaosema msichanganye dini na siasa. Kwa hiyo dini wakaiweka mbali, kwa sababu wao ni wanasiasa, hawahusiki na dini, wamejichagulia hicho. Wakisha separate hivyo vitu vikawa viwili, wao wamejichagulia kimoja, hicho kimoja wamekitupilia mbali. Mashaka. Kwa hiyo anafanya anayoyafanya duniani, lakini hayana thamani yote kwa vigezo vya akhera. Waliyadhu billahi min dhalik. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Swali letu la jana sijalisahau, la miamala ile, lakini tutakuja kulizungumza vizuri kwa ufasaha darsa ijayo insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.